Wachezaji mbalimbali wakiondoka hapa msibani mara baada ya dua hiyo na kutoa pole, sasa wanaondoka. Mayele huyo anashangiliwa kweli kweli, wanamfurahia sana sana sana, lakini wachezaji pia na watu wa bench la ufundi wa Yanga wote wanaondoka sasa hivi. Unaona, kwa hiyo ni raha kweli, wao wanakwambia mashabiki hao wa Yanga.
Wapi?
Fei Toto, pole bwana.
Poa, asante.
Maana unakumbuka nini moment gani wewe pamoja na Sonso?
Sasa mambo mengi tu, alikuwa rafiki yangu. Alikuwa tunashirikiana kwa mambo mengi tu, kwa hiyo tunakumbuka mambo mengi tu. Poa.
Mtazamaji wa Msasa Online kutoka katika maeneo ya mtaa wa Mlandizi na Kondoa hapa katika eneo hili la Magomeni, Dar es Salaam, ambapo kulikuwa kuna msiba. Tumempumzisha Ally Sonso, mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, lakini pia alikuwa akikipiga pale Ruvu Shooting, ambapo siku ya tarehe 11 ya mwezi Februari mwaka huu 2022 tuliweza kumpoteza. Hatimaye amepumzishwa katika nyumba yake ya milele. Hapa nyuma yangu ni wachezaji wa klabu ya Yanga pamoja na benchi la ufundi ambao pia walikuwa wamefika hapa kwa ajili ya kutoa pole. Ndivyo ambavyo pia nao wanaondoka, na tumezungumza na Fei Toto, umemsikia amezungumza mambo machache kidogo tu kutokana na muda pia, na kama unafahamu wachezaji wanatakiwa kuwahi kambini na kuendelea na shughuli nyingine za kimaisha. Kwa hiyo sasa hivi ndivyo ambavyo wanaondoka hapa. Pembeni pale pia ni basi la Namungo. Namungo nao walikuwepo kuhakikisha kwamba wanakuja kutoa pole, na Ruvu Shooting pia nao walikuwepo. Tumeshuhudia kwa kweli umekuwa ni msiba. Watu wengi sana wamejitokeza, barabara zilifungwa kiasi kwamba hata magari yakashindwa hata kupita. Unaweza kuona mchezaji huyu kwa namna gani alikuwa anapendwa na watu. Kwa kweli umekuwa ni msiba ambao umeumiza watu wengi, wameguswa sana sana, na ndio maana wameweza kujitokeza kuhakikisha kwamba wanakuja kutoa pole na kuzungumza machache yale ambayo ilikuwa yanaendelea. Hii hapa ni Msasa Online, tulikuwa tuna ripoti kutoka maeneo haya ya mtaa wa Kondoa pamoja na huu mtaa mwingine wa Mlandizi, Dar es Salaam, nyumbani kwa kina Ally Sonso marehemu huyo tumemuaga. Basi tunasema tu Mwenyezi Mungu ampumzishe marehemu Ally Sonso mahala pema peponi. Mpaka wakati mwingine, hii ni Msasa Online, mimi Godson Mbilinyi, tumekuripotia kila kitu kutoka hapa na imani umeweza kuweza kujionea coverage nzima na kuona mengi sana. Nasi tunasema mpaka wakati mwingine, kwa heri. Nyuma ya kamera na Solo Tanzania, mimi naitwa Godson Mbilinyi. Yanga ndio hao wanaondoka. Kwa heri.